So guys, mambo imechemka tena
Usilete ujinga na utoto wako. Wewe unaitwa MC Toto, ndio maana yake hujakomaa akili. You can never be a narcissist to a parent mwenye amebeba mtoto miezi 9. You can never be one. Number two, you can never trust a maid over a mother. A maid is a different person. Ambo hiyo maid unamwamini na watoto wako, lakini kama umkuli unafaa uamini Anet na watoto wake. Number three, I want to tell you, MC Toto, there is nothing you will tell us. As much as the kids are underage, it is in the constitution of Kenya that if their mom is with sane mind, they should stay with their kids. If
na I just want to congratulate Peace Mulu. Guys, kuna hii story ya MC Toto na kina Mwende, ex wake na current wife ambaye ni Msenya ama sistake Stella Mengele. Sasa guys, iko hivi, waliweza kusolve na hiyo kitu ikaisha.
Hakuna mwanaume atakalia tena wanawake kwa kutaka kuwanyanyasa. Enzi ya ukoloni iliisha.
Eh, sababu mtu ana usemi.
Saa hii
Eh, ile picha
Eh.
MC Toto unafaa ujue hivyo.
tendao na ane sione access ya mwana wake.
Eh, lazima watoto waone mama yao.
Eh.
Na unajua MC Toto, you pretend to
Thank you. Na anakataza watoto kabisa nisione.
Nimekwambia Ann, hata usijali, nimekufollow. Leta story inbox, kesho ni publish.
Sawa.
Hata MC Toto ndio huyo
Glory to God.
Sawa.
huko hapa juu.
Peter Kioi, Peter Kioi, Peter Kioi,
Nimekuambia hata MC Toto kama uko na makende 10 tutajua.
Peter Kioi. Listen to me and
Unaniambia nini wewe?
Yake ni mbili na ni ndogo.
my friend, my friend, listen.
This is narcissist.
Usiniongeleshe mimi hivyo, mimi usiniite my friend.
Okay.
I'm not your friend. Kwenda kabisa ng'ombe ng'ombe no.
And I can never be a friend of a fool. Thank you.
Kwenda umbwa takataka wewe. Uko na kiburi na unapiga picha ukishika microphone kama MCA. Na wewe ni punda tu. Wewe usituletee ujinga wewe.
But guys, saa zingine vitu zikifanyika tukuwe tunasoma masomo kutoka kwa hiyo kitu yenye imefanyika. Acha niwaambie tu ukweli wa mambo. Hakuna mwanamke mwingine anaweza lea watoto wa mwanamke mwingine na upendo yenye angelea wake. There is no one. So, unajua MC Toto yeye alijieleza akasema alichukua watoto kwa sababu huyu Mwende hakukuwa na uwezo wa kulea watoto. Lakini MC Toto, nataka kukuambia hivi, wakati ambao unaacha ex wako akiteseka na already ulikuwa umemupachika mimba mara mbili na akakuzalia watoto wazuri, watoto wenye na ambao sio vilemavu, na Mungu akamuwezesha akaweza kuzaa vizuri, usicheze na wanawake MC Toto. Juu yes, you were right, kwa sababu ulichukua watoto juu uliona wakiteseka, ukawapelekea bibi wa pili, wakakaa kidogo, ukaenda ukawaandikia mfanyikazi maid, mama ya watoto akiwa pale, na ukamkataza kwenda kuona watoto wake ama watoto kuendanga kuona mama yake. MC Toto, acha nikuambie, hata wewe kuachia watoto wako maid na kuwanyang'anya bibi yako ex wako, hiyo ni kumaanisha you are not responsible father. Si unakaa na huyo sister ya Mengele, unakaa na yeye, yaani unakaa na current wife na mmezaa mpaka kasichana kadem. Unakuanga na time ya kwenda kukaa na hao watoto wengine kila siku kila siku, ama you just go there, yani unaendanga once in a while? Ni kwa nini utu tu vijana tudogo mkipata pesa mnakuwa na ujinga hivyo? Mimi ningekuwa mwanaume guys, singekuwa na hata nguvu ya kuandikia mfanyikazi watoto wangu. Look at Obinna TV. MC Toto, angalia Obinna TV, yeye anakaa na watoto wake. Angalia nani Baba Talisha anakaa na mtoto wake. Ushaiwahi sikia ati hata kama umeandikia mfanyikazi, si ukae na wao? Ah, mimi nimeona hii uchafu nikasikia vibaya sana. Ladies, ladies, I'm sorry to say this but tusiitikie kubebwa ujinga bana. Na kuzalia watoto wawili, alafu unaenda unaoa tena.
Na unaninyang'anya watoto, na si eti mimi ni mwenda wazimu, si eti mimi niko hospitalini, niko uhai, na hata unanikataza nisiwahi ona watoto. Who does that? Where is humanity? Wewe ni kama hey, guys, unajua huyu angekuwa ni mbaba amenyang'anywa hao watoto, at least hapo ningeelewa. Juu baba, these men, they are not always ready. Sometimes they are not even responsible. Mimi hata singekuwa saa hii naongea, lakini mimi mtoto mwenye nimemtolea titi hivi nikamnyonyesha, MC Toto mukujie. Hey, my friend, nyinyi hamujuangi kama kuna kuanga na sheria. Hata kama uko na pesa aje, my friend. Hey, hii story imeniuma sana. Mimi nisiwahi ona. Guys, wachani niwaambie, hata hawa wanawake wenye mnaonanga kwa street wakiwa wanazaria huko wa machokora, hawawezi itikia wanyang'anywe mtoto. Si uende ujaribu, enda ujaribu tu. Experience is the best teacher, guys. Endeni tu mjaribu. Muone chokora ndio huyu ako na kamtoto kadogo, uone kama kanateseka, we umwambie tu akupee huyo mtoto ama umnyang'anye huyo mtoto ndio uone. Chokora, I'm talking of street women wenye wanalala huko. Tuone kama ataitikia. Kama huyo ni chokora hawezi itikia, how dare you unyang'anye mtu mwenye ni normal watoto wake? Hai, wewe umepatana na kwa mtu soft. MC Toto, I wish ningekuwa ni mimi, ningekuwa nisha kufunza lesson. I'm telling you the truth. Sitaki kusikia the other side of story mimi, sitaki. Mimi najua wanawake vile tunakuanga. Yaani ile uchungu yote yenye tunasikianga, alafu mtu nyang'au atoke huko akuja akunyang'anye watoto. To make the matter worse, anawapelekea maid. Hata alali huko, akai huko, ako huko sio kimao na bibi mwingine. Hey! Na nyinyi wanawake wenye mnanyang'anyana wazee wa wenyewe, chungeni sana. Kiziwarambe. Sijui mnashikianga watu nini ndio mnaenda kwani mtu aoni huyu ni mtu mwenye alikuwa ameolewa, ameoa na ni mtu mwenye hata ako na mpaka watoto. Kwani what is not happening in Ukambani? Nitaongea Kiswahili kabisa. Yi, kwani mtanifanya nini? Mimi nimekasirika, guys. Mwanamke asiwahi nyang'anywa mtoto tena hii dunia. Hata kama ni aje, asiwahi nyang'anywa mtoto. Nyinyi mnajua uchungu wa kuzaa kweli wanaume? Ati uko na guts za kunyang'anya mtu mtoto. Who are you? Who do you think you are in this land of living? Come on. Hey, see your life, man. Nimesikia vibaya sana, guys. Kama hii kitu kama hiyo sasa saa hii imefika kwa nini? Saa hii imefika na hata vitu zingine simfanyange tu chini ya maji. Ni nini mlikuwa mnaita Peter Kioi? Peter Kioi alikuwa anakuja ku advise nini? Wa advisors wengine, hey, Peter Kioi hamkuona juzi tu alifake watu dunia mzima, mtoto wake amekufa. Peter Kioi akalia akalia cha ukweli, akalia akachangiwa mamilioni ya pesa. Ndio sasa story ikalipuka ikasemekana ilikuwa uongo. Sasa munaita Peter Kioi awaambie nini na nyinyi ni Wakamba? Si munaongea Kikamba, mna finalize mambo yenu huko vile tu mulianza. Tena hata ukiona huyo mwanamke, ukiona Mwende akileta hizi vitu kwa nini kwa social media, ujue kilikuwa amefika mwisho. Ji? Unaninyang'anya mtoto. Ai, the craziest thing. Hey, MC Toto, my friend, I'm telling you, watoto kama ni wako, sio wako peke yako. Watoto ni wako na watoto ni wa mama yao. My friend, let me tell you something. Hata ukirudisha hao watoto, utakuwa 100% responsible. Ni nguo utanunua, chakula utanunua, nyumba utailipa, my friend. Who do you think you are? Wanaume sijawahi ona wanaume wanakaa kama MC Toto. Ai, hapo napo manze jo, si kwa ubaya lakini hiyo ni aibu. See your life and style up, manze. Mimi I'm sorry guys, ni vile tu sitakangi kuona Mwanamke akiteseka hii dunia, na nyinyi hamuoni vile wanawake ndio tu wanauliwa, wanawake ndio tu wanafanyiwa unyama, wanawake ndio tu wananyang'anywa watoto. Kwani sisi hatuna akili ama mnatuonanga matako yenu? Shame on you.